Unipe na njema hali, mwisho niwe na Rasuli.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mpendwa mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu tena katika kipindi chetu Majumbani Kuna Mambo. Naam, katika kipindi hiki cha leo tunazungumzia swala la limbwata. Tumezungumza mengi katika kipindi kilichopita. Leo ni mwendelezo wa kipindi hicho kilichopita. Miongoni mwa sababu ambazo mwanamke zinamfanya sababu hizo amroge mumewe, ampe limbwata mumewe, tulizungumza kwamba ni kuhofia mwanamke mume wake kuoa mke mwingine. Pamoja na kwamba mume kuoa mke mwingine ni jambo jaiz la kisheria, sheria inamruhusu, ni jambo la mubah, halina shaka yoyote. Lakini wanawake wa leo wana mtihani wa uchache au wa upungufu wa imani. Wanadhania kwamba mwanamke anadhani kwamba mume wake akimwolea mke mwingine, hii kwake inakuwa kama ni aibu na nyumba itakuwa haina usalama tena, alafu itakuwa ni dalili, kwa sababu mume ameoa mke mwingine ni dalili ya kwamba yeye hapendwi na yule mume. Hapana, hiyo si kweli. Hili ni kosa, kosa baya kabisa, na ni fikra pungufu kabisa. Hii ni upungufu kabisa wa fikra. Bal inna hunaka asbabun kathira, bali si hayo tu, kuna sababu nyingi zinazomfanya mwanamume aoe wake wengi. Hayo wanayoyakusudia wao wala sio kwamba mume hampendi, sijui kutakuwa na vurugu nyumbani. Hapana, kuna sababu nyingi ambazo zinamfanya mwanamume aoe mke zaidi ya mmoja, aoe mke wa pili, wa tatu, wa nne. Lakini anapofanya hivyo vile vile bado mke wake anampenda yule wa kwanza, sio kama hampendi. Na ndio maana pia unaona saa nyingine zakaoa wakaachika wote, akabaki yule yule. Itategemea na wewe mwenyewe utakavyokaa na yule mume. Kwa hiyo min hadhihi alasbab, miongoni mwa sababu ambazo zinamfanya mume aongeze mke, pia sababu mojawapo ni arraghba fi kathrati alawlad, ni kutaka kupata watoto wengi. Mke anaweza kuwa Allah amempa mtihani, hazai, ni tasa, mgumba sijui, au labda Alipata mtoto lakini akapata matatizo, kizazi kikatolewa, au akaambiwa wewe sasa ni hatari kukamata ujauzito na mengineyo. Kwa hiyo sababu si hizo anazozikusudia mwanamke. Wa huwa amru yuthabu alaihi shar'a, hili jambo mwanamume akilifanya anapata thawabu, maana akafuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, pia amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia sababu nyingine miongoni mwa sababu ambazo zinamfanya mwanamume aoe zaidi ya mke mmoja, adamu sabrin ala almuashara fi waqti haidhi imraatihi au nifasiha. Mwanamke huwa anaingia kwenye siku zake. Sasa wanaume wengine kwao inakuwa ni shida, lakini wenyewe anahoja, je, wakiingia siku moja na nini? Hizo ni hoja zenu nyinyi. Wake wote watatu wote wanne wataingia kwenye, wote wataingia katika wakati mmoja. Kwa hiyo hili pia mwanamume, kuna wengine Mwenyezi Mungu amewapa mtihani. Kuna wanaume ambao Mwenyezi Mungu amewapa mtihani, yeye hawezi kukaa muda, yani muda mwingi bila kupata haya mambo. Kama vile wapo wanawake wengine hivyo hivyo, hawezi naye kukaa muda mrefu bila kupata nani. Kwa hiyo ziko sababu ambazo zinafanya wanaume waongeze wake, wala sio sababu hizo wanazosema wanawake kwamba labda atakuwa hapendwi na mume wake, hapana. Alafu kadhalika mtu anapenda labda kuna familia ameiona, anaona pale nikioa kuna mambo yangu pia yatakuwa mazuri, ngoja nichukue binti pale, ha? Hali kadhalika kuna wanawake ambao ni dhaifu, hawawezi ile dharubu ya mume. Kwa hiyo mume anaongeza mke mwingine angalau ampe takhafifu huyo. Hili nalo pia mimi nimeliona live. Yuko binti mmoja katika mji wa Morogoro, simtaji ni sehemu gani, alishanifuata mimi, bado binti, ameolewa na mtu mzima ana miaka 60, lakini alinifuata yeye na dada yake, shekhe, naomba msaada wako, nifanyeje huyu mzee aniache? Naambia, namuuliza kwa nini, asema simuwezi. Angalia habari hiyo, si ungemwambia kanani akaongeza basi ukapata nafuu. Haya, umwezi vipi? Na mimi kuna ule ubuyu ule umbea umbea, umwezi vipi? Akafunguka, kwa sababu ni mtu ni mtani wangu, ni kabila hili la watani zangu, siwataji maana watani ni wengi. Asema huyu mzee na miaka yake 60, lakini wallahi akianza saa 5 mpaka adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, mzee bado yupo tu, wala hana dalili. Mimi naumia, mimi mzee miaka 60, na nikimwambia niache hataki, nitafanya mbinu gani? Simuwezi, naumia. Angalia ngoma hiyo, mzee wa miaka 60. Leo vijana wale wana miaka 20, 25, 30, ndio gumzo liliopo sasa hivi. Na yani ni tuseme ni nini, janga la taifa, janga la wanaume, nguvu za kiume. Babu ana miaka 60, mwanangu, mwana wa kike mwana wa kike yuko vizuri, lakini hamwezi mzee huyu. Sasa hapa mwache basi babu aongeze. Mtu ana namna hii. Sasa sio huyo tu, wako wengi ambao wengine ni vijana pia, lakini Allah amewapa quwwatul jinsia. Kwa hiyo wewe mwanamke mmoja, kutokana na udhaifu wako humwezi, ukifanya hivi tayari umenyamaza kimya, kama unakufa waumia, huwezi tena, jamaa bado anataka tu. Sasa kwa nini asiongeze? Sasa aongeze yeye pia kuonea huruma wewe, na yeye pia akidhi haja yake, kwa sababu mtu ukimoa mke, katika jumla ya faida za ndoa ni kwamba mtu unapata utulivu pale, mambo yako yanakwenda ukatulia, ikawa uhaki haki tena huko nje. Lakini wanawake kwa fikira zao, baadhi yao, sio wote, wanaona kwamba mume wangu mimi hanipendi, mume wangu afanya hivi, labda kuna jambo, kwani mimi simtoshelezi? Hapana, kuna mambo mengi. Naam. Sasa usimroge mumeo kwa sababu anataka kwenda kuoa, ukaleta sababu hizo ambazo hazina mpango. Wa kaifa yahduthu tiwala, huu uchawi huu ambao ni wa kumroga mwanamume akupende sana, Asikuache wewe, akikuona wewe ndio wewe tu. Iko mifano mingi. Mwanamke anaenda kwa mganga, au hata mwanamume pia anafanya hivyo, lakini aghalabu ni wanawake. Liyasna laha sihran tuathiru bihi, au litasna laha sihran tuathiru bihi zawjaha. Mwanamke anakwenda kwa mganga mchawi. Maana mganga ni mtu ambaye anatibu kawaida, lakini huyu ni mchawi, ila tu imezoeleka sasa ukitaja mganga onekana ni mtu mchawi. Lakini ukienda mahospitalini unaona pameandikwa pale mganga mkuu, hakuandikwa dokta nini, mganga mkuu, ndio lugha yetu fasaha ya Kiswahili. Lakini hawa hawaendi kwa waganga, waenda kwa wachawi, ndio kuna kwenda kupatikana haya malimbwata sasa huku. Kwa hiyo anakwenda afanyiwe mambo. Wa hadha dalilu dhaf, hii ni dalili ya udhaifu wa imani na uchache wa dini na ujinga wa mtu kuto kumjua Mola wake mwanamke huyu. Fayatlubu minha sa'id. Sasa yule mganga yule mchawi yule anamtaka huyu mwanamke amletee athari, yani athari kitu chochote katika vitu vya yule mume. Kwa mfano vitu vifuatavyo, muda umeisha, inshallah tutavitaja hivi vitu katika kipindi kijacho. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unipe na njema hali,